Pasipo Mungu hatuwezi tukafanya chochote, na tumeona tuanze na Mungu kwanza, alafu vitu vingine vifuate. Na leo ndio ufunguzi rasmi, na hili ndio jengo letu la kwanza kubwa kwa ajili ya kukiadhimisha chuo miaka 10 ya uanzishwaji wake, lakini kuweza kuona umuhimu kwamba Mungu lazima apewe kipaumbele katika mambo yote tutakayokuwa tukiyafanya. Chuo chetu ni chuo cha Kikristo, japo kinatoa program za secular. Program tunazotoa hapa ni Bachelor of Business Administration na the Computer Engineering and Information Technology. Kwa nini tumeanza na jengo la ibada? Tumeanza na jengo la ibada kwanza ni kwa ajili ya kumuadhimisha Mungu, kuhakikisha kwamba yeye ndiyo kila kitu na pasipo yeye sisi hatuwezi chochote. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa kwanza inasema hapo hapo mwanzo Mungu. Ina maana kwamba kabla hujafanya jambo lolote Mungu kwanza. So tuliona ni muhimu kabla hatujafanya chochote kujenga majengo makubwa ya program za chuo na nini, tuanze na Mungu alafu vitu vingine vitafuata. Na siku ya leo ni ya muhimu sana kwetu kwa sababu tunatimiza miaka 10 kutoka chuo hiki kianze. Sasa ufunguzi wa hili jengo umechangiwa na makanisa mbalimbali kutoka Korea na Watanzania baadhi, na wako hapa leo. Tunao wageni almost 27 kutoka Korea ambao ni kanisa mama ambao limechangia kwa ajili ya kuanzisha na ujenzi wa jengo hili. Katika kipindi cha miaka 10 ya uanzishaji wa chuo chetu tumepeleka vijana 13 kusoma degree za juu Korea, na vijana 4 wamekuwa katika program za PhD kwa kupitia ufadhili wa chuo chetu. So hiyo ni neema kwa kila kijana anayekuja kusoma hapa chuoni kwetu, akifanya vizuri anapata nafasi ya kusoma program za masters Korea chini ya ufadhili wa chuo chetu. Lakini cha pili cha msingi sana, juzi tu hapa kulikuwa na ambayo ni competition ya Uni Award ambayo ilifanyika pale JKIC, ambapo vijana wetu 4 walishinda tuzo mbalimbali katika program mbalimbali ambazo zimeshindaniwa. So chuo chetu japo ni kidogo, ila kimefanya mambo makubwa sana kwa maana ya ushindani na vyuo vikubwa, mfano University of Dar es Salaam, University of Dodoma na vyuo vingine vyenye majina. Chuo chetu kimekuwa washindi kwa kuwa na trophies ama vikombe 4.
This is the new building, JCC, Jesus Cornerstone Chapel. We have prayed for a long time to have this such a beautiful building. But finally, today, we have a dedication time to God. So why is it important to our community? Because this is the center of spiritual community. Also, this building will be used for the multi-purpose. So we'll use this building for the community activity and sports and big classes and worship service, of course. So this will be used in many ways. But above all, we want to glorify God through this building, and it will be the center to spread all the gospel to the Tanzania. So we are very glad and pleased, and again, glorify to God. God does it for all of us.
Chuo hiki tunatoa elimu ya biashara na pamoja na elimu ya teknolojia, hususan kwenye upande wa computer engineering. Kwa upande wa biashara tuna specialization tatu ambazo ni marketing, tuna accounting and finance, lakini pia vile vile tuna human resource management. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanachojifunza katika upande wa biashara ni kwamba wanafunguliwa milango ya kuiona dunia ya biashara jinsi inavyoenda na jinsi gani watakavyoingia kwenye ushindani wa kibiashara uliopo sasa hivi hapa Tanzania na pia duniani. Lakini kwenye upande wa teknolojia tuna wabobezi hususan kutoka Korea na mataifa mbalimbali Ambao wanahakikisha kwamba wanafunzi wetu wanaotoka kwenye kitivo cha teknolojia wanakuwa ni wabobevu na wameiva vizuri. Lakini mbali na hapo, kama unavyoona leo tunazindua jengo letu ambalo ni kanisa. Jengo hili linaonesha kwamba chuo hiki pia wanafunzi wanapata dini, sio kusoma tu, lakini wanapata Mungu. Neno la Mungu linapitishwa ndani yao ili kuwatengenezea kuwa na nidhamu ya uoga ama ya uadilifu katika utendaji wao wa kila siku.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.